Ofisa ulisikia tulikuwa tumetuma, IG alikuwa ametuma aende Todonyang. Tuliona nadhani kwamba IG aliona ni mtu wa bidii sana na anaweza kufanya kazi, lakini sasa akajiangusha yeye mwenyewe akasema siwezi kuingia Todonyang kwa sababu ni mwisho ya dunia na anaogopa. Tulifikiria kwamba atakuja kusaidia wananchi kusonga mbele. Kwa hivyo hakuna sehemu ya Kenya polisi ako hapa kwamba ataenda. Polisi wote lazima waserve kila mahali kwa dunia, na hatutaki kulete mtu kwa sababu ni ya discipline. Hapana. Ukiona IG ametuma mtu sehemu yoyote ya dunia hii, ni kwa sababu ana nia ya kuhakikisha huyo mtu aende afanye kazi. Pengine wengine wamezoea kukaa kwa social media, na wakikuja kwa sehemu ya operation they will be busy kuhakikisha kwamba they are doing the work they are supposed to do. And that is important for us to make sure that every officer respects every part of our country, and we must make sure that all these
Enda huko fanya vitu zako za kipuzi huko. Na don't fear you. I want to tell you direct to your eyes. And I want to tell you everybody in charge of this system. Unaona, hata kama wewe ni general ama ni nani, my friend, umetoka kwa hii community. We have seen great men like akina Kibochi, akina General Moringe going home, akina General Toja going home. They are with the people today. So don't think power is temporary, my friend. Power is temporary. Hiyo Kipchumba, hiyo power imekufika hapa na akina Nelson Koech itaisha, my friend. Hii upumbavu ya kina Sudi hapa kuzunguka kutusingi watu everywhere itaisha. Itaisha, my friend. Being a member of parliament is not something so big. It will come to an end. Eh? But protection of, why do we remember people like Wangari Maathai? We remember them for their sacrifices they have made for this nation. Why do we remember akina Tom Mboya? We remember them for the sacrifices. Watu walisema as long as we are black people, my friend. Eh? Sisi wote ni nyeusi. Wacha kubehave hapo kama mzungu, my friend, because the other day you are crying on the street, umekuwa voted in. Today now unapiga kifua kila mahali, slashing salaries right, left and center. Unajengea nani manyumba? Me, I don't need a house. Eh? Niende nayo wapi? Nipeleke nyumba wapi? I don't need it. Unaona? All that I need is preservation of life. Kindly, let's preserve life. Eh? Let's preserve life, bwana. Wewe unakuja kuniambia nini hapa? Eh? Unakuja kuniambia nini? Me, I don't care. Eh? Eh? Unakuja kuniambia ati ho, ati ho, ati ho, ati ho. Eh? Ati watu wamebeba mabibilia hapa wakisema ati wamebeba mabibilia. Mabibilia ya nini, bwana? Eh? Hmm? Mabibilia ya nini? Eh? Wakati 12 years old girl life is taken. Unaniambia bwana, wacha Mungu aishi ndani ya roho zetu. Wacha tuache kukwaza watu. Huh? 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 Wacha tuache kukwaza watu, my friends. You can't tell us as little as. Kwani niambie ni wapi kaburi inakuanga tamu kuwa kwa shamba ya mtu? Eh? Alafu mnakuja kupiga vifua hapa ati tulifanya, ati tulifanya. Mlifanya na nani? Ah, hii watu mimi wanasiasa nataka niwaambie, my friend, the time has come. Askari aheshimiwe. Eh, raia aheshimiwe pia. That is my employer. Ndiye ameniajiri kazi. Kama sio taxes zake zinafanya wao uingie kwa ndege kwa chopa kila siku, na kupitanga juu yao kila siku, wangesema tu peke yake wa cut short that taxpayers money. Na walipi tax, waseme walipi hiyo tax. Utaendesha hii nchi na nini? Hao watu unasema wapigwa marisasi ya mguu, wakikuwa bedridden, utapata taxation, tax wapi? Eh? Utapata hiyo tax wapi? Na wewe unakuja kuninia hapa ati kuzunguka hapa, unazungukanga hapa ukiongea hivi mdomo inapumua hata siwezi kuambia ukiongea hivi tu, ni munyambo tu inatoka kwa mdomo. Na hao watu walikupatia. Being elected, being a CS is not something big. Ni kitu anybody in this nation, in this world, any person can be. It's not an achievement. Eh? Na kama wewe ni CS, umekuwa CS or whatever you have become. Hiyo ni ya kwako na kwako nyumbani. That's why I'm telling police officers, muache kiburi. Tuacheni kiburi bwana. Kama wewe ni askari, ni askari yako na kwako nyumbani. Leave these other people alone. They don't even want to know if you are a police officer or whatever you are. Eh? Kazi yako ni kufunga masuti hapo na kutembea. Wewe unahitaji kinyanza kwa kichwa because akili yako imefunguka kama matako ya kuku. Hakuna kitu iko kwa hiyo akili. Sometimes even I just wonder. Some people wanasemanga wameenda shule. Eh? Ulienda shule kufanya nini?
If you can't think right and see that people are supposed to be respected, yani huwezi ona, eh? Tangu lini damu ikakuwa kitu ambao unafurahia kila siku? And you are telling us sijui what what what. Ah, wacha upumbavu bana. Waenda promote watu ya kwenu. Mi sitaki promotion. Kwani promotion ndio nilikuwa nimekula hiyo time yote, eh? Eh. Till number guys, till number it's on, nimeipina hapo 6604228 iko hapo kwa screen, unaona eh? Unaona hapo sasa ndio till imefunguka na watu wanasema ni lawyers. Lawyers wa wapi? Lawyers, we have people like Cliff Ombeta, Danstan Omari, people will appear in court all the time, eh? Who will appear at least, eh? Kuonyesha watu ya kwamba there is no life that is supposed to be lost, eh? Wewe unatembea hapo na kifuniko ya mbakuri kwa kichwa unasema you are lawyer. Which type of a lawyer are you if you can't understand the little basics of the law? The law, mimi sio mwanasheria, hata sijawahi soma hiyo sheria mahali, unaona, but I can understand little things. The Bill of Rights peke yake I can understand that. So wayo wacha kutuletea upumbavu bwana. Sisi tutarudi nyumbani na tunalima na tutakaa mzuri. Wewe unakuja kuniambia ati ulikuwa unanipromote. Promote mama yako bwana. Ah. Tuendelee bwana. Crypto karibu. The time has come for this nation to respect each other bwana. Tuheshimiane ndugu yangu. Wewe mpaka unajipikia mpaka parliament pale umejiwekea chakula hapo uende ukule. Eh? Kuzunguka na my high end cars all over. But little as making SHA work to you ni shinda, my friend. Halafu unakuja kutuambia ilikaa ilikaa. Unatuambia nini bwana? Ilikaa ilikaa nini? These people, the people that pay so hard, they are paying so hard a lot of money. A lot of money to this nation. Revenue, right, left and center. Watu wa wine and spirit saa hii wanalipa tax, ndio huyo askari jioni wanalipa tax ingine. Watu ya town pale Kanjo City, Nairobi wanalipa sijui tax, ndio hao tena wanalipa Kanjo. My friend bwana, let's go this country in order. We need order. We need order, my friend. We need order. Eh? Eh? We need order. We need honor. Be a civilized person. Bring order to this nation. Hiyo time tutakusalute bwana. We salute very many people who have lived and they have brought change. Wangari Maathai was one of them. Dedan Kimathi was one of them. They fought. Even our women wakaingia pale kupigania hii nchi. Eh? Na kuna mtu meno imepasuka hapa katikati, eh? Anataka sijui kufanyiwa nini, anakuja kutupigisha kelele. My friend, let me tell you this guys. This nation belongs to each and every person of us. And I thank God at least today I can speak out, and I'm speaking out as a man. I want to be counted in this nation. There is no life worth living for if you not bring change in this nation. Change must be seen. There must be change. Watu wa Mombasa pale wapewe heshima yao. Oh, unakuja kuniambia ati ulikuwa unanipromote. Promote mama yako bwana. Ah. Tuendelee bwana. Crypto karibu. The time has come for this nation to respect each other bwana. Tuheshimiane ndugu yangu. Wewe mpaka unajipikia mpaka parliament pale umejiwekea chakula hapo uende ukule. Eh? Kuzunguka na my high end cars all over. But little as making SHA work to you ni shinda, my friend. Halafu unakuja kutuambia ilikaa ilikaa. Unatuambia nini bwana? Ilikaa ilikaa nini? These people, the people that pay so hard, they are paying so hard a lot of money. A lot of money to this nation. Revenue, right, left and center. Watu wa wine and spirit saa hii wanalipa tax, ndio huyo askari jioni wanalipa tax ingine. Watu ya town pale Kanjo City, Nairobi wanalipa sijui tax, ndio hao tena wanalipa Kanjo. My friend bwana, let's go this country in order. We need order. We need order, my friend. We need order. Eh? Eh? We need order. We need honor. Be a civilized person. Bring order to this nation. Hiyo time tutakusalute bwana. We salute very many people who have lived and they have brought change. Wangari Maathai was one of them. Dedan Kimathi was one of them. They fought. Even our women wakaingia pale kupigania hii nchi. Eh? Na kuna mtu meno imepasuka hapa katikati, eh? Anataka sijui kufanyiwa nini, anakuja kutupigisha kelele. My friend, let me tell you this guys. This nation belongs to each and every person of us.
And I thank God at least today I can speak out, and I'm speaking out as a man. I want to be counted in this nation. There is no life worth living for if you will not bring change.